Kweli ujio wenu sisi kwetu itakuwa ni faraja, hasa kwa wananchi wetu, kwa sababu ilikuwa ni wahitaji, ili waweze kupata elimu hasa kuhusu masuala mazima ya mikopo. Kumekuwa na changamoto kadhaa katika masuala mazima ya mikopo, hasa kwa wananchi kutokuwa na elimu juu ya hii mikopo inayotolewa. Kwanza ni kwa wananchi wanachukua mikopo pasipokuwa na uelewa kwamba hii mikopo wanakwenda kuifanyia nini, na matokeo yake sasa mtu anachukua mikopo, ule mkopo anapata hasara na anashindwa kuja kurejesha baadaye. Sasa ujio wenu, mimi nafikiri kwamba kwa kutoa elimu kwa hawa wananchi itakuwa ni kurahisisha na kuwapa ufahamu juu ya mikopo kwa ujumla na taasisi zipi ambazo zinahusika katika utoaji wa mikopo.
Kuna njia zaidi ya mbili, lakini mojawapo ya njia hizo ni pamoja na kuhakikisha kwamba yule mtoa huduma za fedha anayo leseni. Ukiingia katika ofisi ya mtoa huduma za fedha, anapaswa awe na leseni ambayo akuonyeshe kwamba hii ni leseni yangu ambayo nimepatiwa na Benki Kuu kwa ajili ya kutoa huduma ndogo za fedha. Lakini cha tatu ni kumuuliza hata mtoa huduma mwenyewe kwamba bwana, nataka nione leseni yako, kwa sababu anaweza akawa ana kisingizio kwamba nafanya hii biashara, nimesajiliwa na leseni, lakini hasikubandika tu. Akamwambia basi, hebu nieleze, nionyeshe pale ulipo, uliza kama umesajiliwa. Lakini pia watumie wataalamu waliko katika maeneo, yakiwemo wale maafisa maendeleo ya jamii kata, waratibu wa huduma ndogo za fedha na kadhalika, kuwasaidia kuendelea kuwapa taarifa za usahihi wa watu wa huduma walio katika maeneo yao.